Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe inaendelea kukupa taarifa mbalimbali, na leo hii iko hapa katika jiwe linalotambulika kwa jina la Ganga Lyande. Jiwe hili lipo katika mtaa wa Matalawe wilayani Njombe mkoani Njombe. Jiwe hili linaelezwa kuwa na upana wa zaidi ya ekari 7 na urefu kwenda chini inaelezwa kuwa na mita zaidi ya 160. Na kubwa lililotuleta hapa ni juu ya changamoto wanazokabiliana nazo waponda kokoto wa eneo hili. Wameweza kueleza changamoto mbalimbali, lakini changamoto kubwa hasa ni juu ya ushuru wanaotozwa katika upondaji kokoto. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo.
Wiki mbili kama zimepita hivi na kitu, tuliambiwa tukachukue mashine ambayo tulikuwa tumeilipia kwa ajili ya kukatishia ushuru. Sasa mimi sikuwepo eneo hili, alikuwepo yule mwenzetu anayekatisha ushuru, aenda akachukue ushuru kule nani mashine. Kufika kule akawa anaelekezwa bei ya skani ya saizi mtakuwa mnalipia 56,000 ujazo wa skani 56,000, alafu ujazo wa fuso itakuwa 16,000. Alinipigia simu akiwa kule, nikasema inatakiwa waje tufanye mazungumzo na sisi wadau, unapandisheje bei wewe uko ofisini au wenzetu nyinyi mmeangalia kitu gani hadi mmepandisha hizo bei? Haitawezekana, tunawaomba mje tuje tuongee na sisi wadau. Ndio wakaja watu wa madini, Wizara ya Madini, tukawa tumekaa hapa tumeongea nao kutoka kwenye 56,000 Scania wakawa wameshusha, wakasema mtalipia 40,000. Kutoka kwenye 16,000 kwenye upande wa fuso tani 4 mtalipia 12,000. Lakini bado tukawa tunalia hali, japo kuwa anasema sisi sio watoaji wa ushuru, inatakiwa tuwe mteja. Wakasema wao wanapewa maagizo, wao ni wanaagizwa. Wakasema hata kama mnaagizwa, tunaomba mkawaambie wanaoaagiza huu ushuru bado kwetu sisi ni mkubwa, tunakimbiza wateja, kwa sababu waandaji wa kokoto sio sisi peke yetu, kuna sehemu nyingi tu wanaandaa kokoto, asipokuja hapa anaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo unaweza kuona sasa baadaye unauza kokoto kwa hasara ili upeleke watoto labda shuleni au kuna kitu kimekutinga, unauza kwa bei ndogo.
Ukiangalia sisi kwenye kindoo ambacho tunauza shilingi 1000, faida tunayopata ni shilingi 200. Sasa tatizo linalokuja kwa wateja, wateja wanapokuja hapa, kwa sababu kila mmoja sisi hapa hatuna wakala wa kutafutia wateja, ni sisi wenyewe. Kwamba ukigonga kokoto zako unahangaika huko apate mteja umlete hapa ili uweze kumuuzia mzigo. Sasa unapochukua mteja na kumleta hapa, yeye anachoangalia ni kwamba bei ambayo alikuwa ananunua mara ya kwanza ndio hiyo hiyo iendelee, na kumpandishia kwa haraka. Hawakubali kwa sababu nao wameshaangalia bei za wenzetu ambao wanauza kokoto sehemu nyingine, ambao wanatumia mashine. Wanaona bei wanaona bei ambayo tunataka kupandisha sisi ni kubwa zaidi kuliko ya wenzetu ambao wanazalisha kwa mashine. Kwa hiyo inafikia sehemu wateja wanatukimbia, wanaenda kutafuta kokoto sehemu nyingine. Na asilimia kubwa hata serikali yenyewe hapa kokoto haiji kutuungisha, kwa sababu ukiangalia majengo mengi sana utaona hawaji hapa kutungisha kokoto, wanaenda kwenda kwenye mashine. Na wanachokikimbia hapa tunafikiri ni mambo ya bei, labda maana hatuelewi kama kokoto tunazozalisha kwa kweli ni nzuri. Na tulijaribu kuongea na wakandarasi wakasema kokoto ambazo zinagongwa kwa mkono zinakuwa irregular shape. Kwa hiyo hata kushikana na simenti zinakuwa ni nzuri zaidi, hazipukutiki, zinakuwa hazijapukutika pukutika, yani ni nzuri, zimekaa vizuri, zinashikana na simenti vizuri.
Ushuru, tunaomba serikali tuangalie hili, kwa sababu ushuru umekuwa juu mno, yani vinapishana kabisa na kipato tunachokipata tofauti. Yani ushuru waliotuwekea sisi wamekuja kulinganisha na wenzetu wanaotumia mashine, ikiwa sisi tunatumia nguvu zetu, unaona, na pia vitendea kazi vipo juu mno. Kwa maana hiyo changamoto iliyo kubwa ni hiyo. Kwa maana inafikia hatua tutakaposema walivyosema tupandishe sisi kokoto, hatuwezi. Tutapandishaje kokoto? Sana sana watatukimbia wateja, watakwenda kwenye mashine. Sisi tutaua watoto hapa, tunategemea, tunalea watoto, tunasomesha, kuna watu wanalea yatima kwa kutegemea jiwe hili, umeona. Kwa sasa ombi letu kwa serikali tuangalie kwa hili jamani.
Tunaomba watushushie angalau ushuru hata kidogo.
Idadi kubwa na tumekuwa ni wadau wakubwa sana hapa katika serikali ya mtaa wetu wa Matalawe. Wanakuja watu kwa wakati wanavyojenga shule tunakuja tunalipa, tunatoa sisi wenyewe hizi kokoto, wanakuja wanachukua mawe, wanachukua ile vumbi ambayo ni dust kwa sababu ya ule mchanga mnene. Wanakuja wanachukua hapa hapa, wanaenda kufanyia kazi kwetu. Tunatoa bure. Tumekuwa ni wadau pia wakubwa sana katika mlima wetu au tuseme katika serikali, lakini serikali imeshindwa kutuelewa na inatuumiza, tunateseka sana. Haya, ukiangalia tena wakati huo hizo kokoto wanajenga mashule huko kwao huko, wanapewa makandarasi wengine, hawaji kuchukua, wanakuja kutuungisha sisi. Tunapata shida tena vile vile, lakini mshuru wanakuja kuchukua. Na wanazidi kututesa sisi kama tulivyo, na sisi ndio tunatulio sasa. Sisi tulilia tukamwambia, jamani, mnakuja kwetu mnachukua ushuru, hatuoni sisi kama tunapata chochote, hamtusaidii kama serikali, tunazidi kunyanyasika. Alafu mkipata tenda huko oda fulani mnapeleka sehemu zingine, mnapeleka kwa watu, mnasema kwamba za kwetu hazina nani, wanasema za kwetu hazina standard wa kufanyia kazi, lakini si kweli. Tumejenga magorofa mengi hapa pa Njombe yamejengwa, wanakuja kuchukua kokoto hapa hapa. Hatujaona kwamba wanalia kwamba kuna changamoto iliyotokea yoyote.
Sisi ambayo tunalipa leseni ndio tunapata shida, changamoto nyingi, wateja ni shida, alafu na kuni huku sisi ni shida, na ushuru wamepandisha mno. Yaani tungeomba serikali itusaidie, kama ingeweza kutusaidia tungepata hata mashine ya kusaga zile kokoto, hata kama sisi tunatoa mawe, zitusaidie kusaga ile nani kokoto.
Kwenye hili swala la hawa wachimbaji wa Ganga, kitu cha msingi ni kwamba tulipokea maelekezo kutoka kwa Waziri wa Madini Mheshimiwa Doto Biteko kwamba sasa hivi madini ujenzi na viwandani yanatakiwa ya ukusanyaji unatakiwa utumike kwa mashine ya electronic, ina maana posi. Sasa utaratibu wa posi ni lazima mchimbaji awe na leseni ya uchimbaji pamoja na aweze kuwa na hii posi mashine ambayo sisi kama serikali tunamwelekeza sehemu ambapo ataipata hiyo posi na kuweza kuinunua. Baada ya kuinunua inabidi isajiliwe, iweze kusajiliwa kwa ajili ya kuingia kwenye mfumo. Lakini hii posi inatusaidia kuweza kupata mrabaa madini pamoja na ada ya ukaguzi. Mrabaa madini ni 3% ya sehemu anakoenda kuuzia, yaani ile sehemu ya mwisho, na 1%. Kwa hiyo jumla inakuwa ni 4%. Kwa hiyo cha msingi kinachofanyika kwenye posi, tunaingiza bei elekezi ambayo tunakuwa tumeangalia kwamba kwa mfano ni kokoto, mawe, mchanga au kifusi. Hiyo vitu vyote vina bei yake. Kwa hiyo ile bei ambayo anaenda kuuziwa mtu wa mwisho ndio tunatafuta hiyo 4%. Mwanzoni tulikuwa tunatumia hivi vitabu hizi tunaita hizi vocha ambayo ni vitabu ambayo ilikuwa inaandikwa risiti, ambapo taratibu mchimbaji huyu mmiliki wa lori anaenda kuchukua kule kwenye machimbo na anaenda analipia tu ule mzigo. Lakini hii ada ya ukaguzi pamoja na mrabaa alikuwa analipa magetini. Sasa baada ya kubadilisha huu mfumo, ina maana kule kule huyu mmiliki wa lori ataenda kulipa, atalipia mzigo pamoja na ada ya ukaguzi pamoja na mrabaa wa madini. Anapopita getini, ina maana atakaguliwa, mkaguzi wetu atakagua kujiridhisha kwamba hii vocha ndio yenyewe na ina kila kitu. Basi baada ya hapo atamruhusu. Kwa hiyo huu kubadilika kwa bei na nini, kwa sababu kwenye hii mashine inaongea kama bei ya, kwa mfano bei ya kokoto au ya mchanga labda ni 100,000, 4% ina maana ni shilingi 4,000. Hiyo 4,000 yote ina maana itakuwa imekatwa. Hiyo ni kwa lori ambalo lina tani 4. Kwa hiyo kitu cha msingi niendelee kuwashauri kwamba kwa sababu tumebadilisha utaratibu na ambao unatupelekea kukusanya haya mapato ya serikali, nitoe rai kwa wamiliki wa lori na wachimbaji na hata maeneo yote ambayo hayajarasimishwa, kwa sababu ili utumie hii mashine ni lazima urasimishaji ufanyike. Kama mnajua sheria ina adhabu Na hatupendi kufikia huko, tunatamani sana watu wafuate sheria kuhakikisha kwamba unachukua risiti sehemu ambapo unachukua madini ujenzi sehemu ambapo kuna hiyo mashine ya risiti. Lakini na wachimbaji wengine ambao bado wanaendelea kuuza madini na hawatoi hizi risiti, tunawashauri wafike ofisini, sisi tutawapa ushirikiano vizuri, kwa sababu muda si mrefu tutaanza operation kufanya ukaguzi kwa ajili ya kukagua na hatua kali zitachukuliwa.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.